Wananchi wa Kagio hamjambo? Kagio Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi watu wa Kagio nione. Hey. Kwanza watu wa Kagio, mimi nataka niwaambie pole sana, nimechelewa kidogo, lakini sijachelewa kwa kulala, kazi ndio mingi, si ndio? Na mimi nimekuja hapa leo Kirinyaga kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi kazi ndio inaendelea. Si tulikubaliana hivyo jameni? Leo nimekuja hapa mambo matatu ya muhimu hapa Kirinyaga. Kwanza nimekuja hapa Ahiti Ndomba hapa kwa sababu pale tumejenga na tumeweka pesa ya serikali milioni 600 ili tupate mbegu ya ng'ombe na tupate mbegu ya mbuzi, kwa sababu kilimo ni ya muhimu. Ni kweli ama si kweli? Si muliniambia tusimamie kilimo vizuri? Mulisema nipange mambo ya kahawa ikae sawa sawa, na chai ikae sawa sawa, na maziwa ikae sawa sawa, ili tuweze kupata maziwa ya sawa sawa lazima tuwe na mbegu, na ndio tumeweka pale facility ya artificial insemination ambayo itatusaidia kwa mbegu ya ng'ombe ya maziwa na mbegu ya ng'ombe ya nyama. Tumekubaliana? Na hii facility iko hapa Kirinyaga, ni facility ya aina ya kipekee ndani ya East and Central Africa, kwa sababu it is the best facility that has been put up by government in this region to make sure that we have the right breed of milk cows and beef cows so that we can enhance the returns of our farmers. Tumekubaliana jameni? Vile vile nimekuja hapa Kirinyaga kwa sababu mliniambia ati mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo na mahali kuna cold room. Ndio biashara ya mama mboga na biashara ya kilimo iweze kusonga mbele. Sikizeni watu wa Kagio, sikizeni watu wa Kirinyaga. Mimi nimekuja kuanzisha soko hapa ya milioni 310. Hii soko itakuwa na ghorofa mbili, na mimi nataka nimwambie Alice Wahome. Huyu Alice Wahome ndio waziri wangu wa mambo ya kunipangia soko na mambo ya ardhi. Nataka nimwambie Alice ya kwamba mimi niko tayari kuongeza milioni ingine 70 ndio tuweze kujenga another floor ili tuwe pale na ICT hub. Vijana wa hapa waweze kwenda kufanya ICT hub hapo, waendelee na kibarua, waendelee na digital jobs, kila kijana aweze kujisimamia. Nyinyi watu hapa mko tayari niongeze hapo ICT hub juu ya hiyo soko? Wale wanasema tuongeze ICT hub, nione kwa mkono basi. Imepitishwa na public participation ya wananchi. Sasa itajengwa another floor, nitaongeza pesa milioni 70 tumalize hiyo soko yenu. Tumekubaliana? Na sio soko peke yake ya Kagio tunajenga. Soko tunajenga Mukarara, soko ingine tunajenga Kutus, soko ingine tunajenga Kianyaga, soko ingine tunajenga Kibingoti, soko ingine tunajenga Kembembe. Si namna hiyo? Ile soko tunajenga mpya hapa Kirinyaga kama hii ni soko 7. Na tukipangana vizuri, baada ya mwaka moja nikiona kuna mahali ingine naweza kujenga soko, nataka kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wa hapa Kirinyaga wakitoa mazao yao shambani wawe na soko, na hiyo soko iwe na cold room, alafu mazao yetu isiharibike, hata kama ni nyanya, hata kama ni mboga, tuwe na cold room ambayo itatusaidia kureduce ile inaitwa post harvest losses, ili wakulima wetu waweze kupata mapato zaidi. Watu wa Kagio tunaelewana jameni? Mimi nimekuja hapa kazi ya tatu. Mulinieleza ya kwamba bado tuko na nyumba nyingi haijapata stima hapa Kirinyaga. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nikakubaliana na hawa waheshimiwa wenu. Nimekubaliana na GK, nimekubaliana na huyu gavana wangu Anne Waiguru.
Na tumekubaliana na hawa waheshimiwa wote akiwemo Mama Mainge, na sote tumekubaliana ya kwamba hii Kirinyaga tuwaongezee pesa ya stima. Leo nimefika hapa kuanzisha hiyo mpango ya milioni 500 ya kuunganisha watu 6,200 kwa huduma ya stima hapa Kirinyaga, na tumekubaliana hiyo kazi imalizike kabla ya Novemba mwaka huu. Tumekuwa tumewakisha stima sehemu hii. Watu wa Kirinyaga tunaelewana jameni? Kirinyaga tunaelewana? Si tuunganishe stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame, ama namna gani? Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza. Tuko pamoja? Na mimi nimnataka waziri yuko hapa, Bwana Opiyo Wandayi. Wewe bwana waziri, mimi nataka nakuamurisha sasa ya kwamba hiyo milioni 500 tumepatia hawa watu, mimi nataka tuwaongezee katika ile program nimekuambia ninapanga hapo mbele. Mimi nataka watu wa Kirinyaga tuwaongezee milioni nyingine 400, ndio tuhakikishe ya kwamba watu zaidi ya 11,000 wanapata stima katika sehemu hii. Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Vile vile mimi nilikuja hapa Sagana, sawa sawa. Tuko kwa Kenya mzima, tuko na Special Economic Zone 5 ambayo serikali inajenga. Moja iko hapa Sagana, tayari tumeweka milioni 500 hapa, na nimeambia Bwana Hinga na Alice Wahome pale Sagana, nataka waende wajenge nyumba ya affordable housing 2,000 ya watu wa hapa Kirinyaga na wale watu watakao kuja kufanya kazi hapo Special Economic Zone, kwa sababu hapa tunataka kutengeneza viwanda kubwa ili uchumi wa Kirinyaga na uchumi wa Kenya ipige hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Kirinyaga tunakubaliana my friends? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Wacha niseme hivi. Kuna kazi nyinyi mlinipatia. Si kura zenu ndio ilifanya nimekawa rais. Si mlinipatia kazi? Mkaniambia nisomeshe watoto wetu, niweke CBC laini, niajiri walimu zaidi. Sasa mimi niko na report. Kwa hiyo kazi ya masomo, mimi nilitengeneza jopo ikaweka new funding model. Ikaniambia ya kwamba tuajiri walimu zaidi. Mimi nimeajiri walimu in 2 years. Nimeajiri walimu 76,000 ambao wanasaidia kusomesha watoto wetu. Kwa sababu nia yangu ni kuhakikisha hakuna mtoto wa Kenya anakosa masomo. Ya pili, tumesema tunaweka new funding model ambayo itasaidia universities zetu na TVET zetu. Universities karibu 23 ilikuwa inakaribia kufungwa kwa sababu ya bankruptcy. Sasa kwa sababu ya new funding model, na hiyo new funding model nimesema watoto kutoka jamii maskini walipiwe 95% bursary wale wanaenda university, ndio watoto wa Kenya wote wapate nafasi ya kusoma. Watu wa hapa Kirinyaga tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Si mliniambia niende nisimamie kilimo? Bei ya mbolea, bei ya kahawa, bei ya mbolea ya kahawa, bei ya mbolea ya majani chai na bei ya mbolea zile zingine zote zilikuwa kati ya 5,000 na 7,000. Lakini sasa bei ya mbolea ya chai ni 2,500. Bei ya mbolea ya mahindi na kahawa na hiyo ingine yote ni 2,500. Na nimesema kuanzia mwaka huu hata ile chemicals nyinyi mnatumia kwa kulima wa kahawa pia hiyo tutaweka pesa ya serikali to subsidize ikuje chini, ndio wakulima waweze kupata mapato zaidi na tuweze kuzalisha mambo ya kilimo zaidi katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli my friends? Wacha niwaulize, si nyinyi watu wa Kirinyaga hapa nyinyi ni wakulima wa kahawa? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ni wakulima wa kahawa? 2022 bei ya kahawa ilikuwa kwa kilo moja 40, 50, 60. Ni kweli ama si kweli? Mwaka huu bei ya kahawa imeongezeka, factories inalipa kutoka shilingi 100, 120, 130. Kampuni ile factory mzuri inalipa karibu 140. Ni kweli ama si kweli? Na ni kwa sababu mimi niliwaeleza ya kwamba hii kilimo ya kahawa Ukora ambayo yuko ndani, matapeli ambao wako ndani, cartel wako ndani. Ati mtu mmoja yeye ni mkulima, yeye ako na leseni ya milling, yeye ako na leseni ya broker, yeye ako na leseni ya Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja ako na leseni nne. Ndiye anachukua kahawa ya mkulima, anapigisha kona, anafanya milling, anasema grade iko chini, anafika hapo mbele, anainua grade, yeye anapata pesa, mkulima anahangaika. Hiyo ndio mimi nilisema tutafanya reforms, na tumefanya reforms. Sasa hakuna mtu ako na leseni kuzidi moja. Kama wewe ni miller, tunakupatia leseni ya milling. Kama wewe ni broker, tunakupatia leseni ya brokerage. Kama wewe ni mnunuzi kule Coffee Exchange, unapata leseni ya kufanya hiyo biashara. Ndio kila mtu akuwe na kazi moja, na munaona tofauti ya mwaka hizo mbili zilizopita na sasa. Na mimi nataka niwahakikishie nitasimama kidete na wale makatel, nimewaambia mambo yao ni matatu. Wale makateli wa kahawa, yes, nimewaambia wahame Kenya, ama isivyo tuwapeleke jela, ama wasikwama hapo, basi mnajua vile tutafanya, ndio? Ama namna gani watu wa Kirinyaga? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie vile vile maneno ya chai. Maneno ya chai mwaka huu 2024 tulipata 215 billion. Mwaka ule uliopita tulipata 180 billion. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kirinyaga, average price ya chai ilikuwa 44 shillings in 2021-2022. Last year average price ikafika 64 shillings. Nia yangu in 3 years tunataka average price ya kilo moja ya chai ifike shilingi 100, kwa sababu tunataka mkulima afaidike na kilimo ya majani chai because it is their right, na wapate bonus mzuri. Na ndio tumesema ya kwamba tunaondoa ushuru kwa packaging material, tunaondoa ushuru kwa mambo yote ya chai, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna value addition na kuna agro processing ya kutosha ya kahawa yetu. Hatuwezi kuendelea kuuza kahawa ikiwa semi processed, ati tunauza chai yetu kwa magunia. Sasa tutakuwa tunauza chai yetu tukiweka value addition, na nimeambia watu wa KTDA, serikali tunawapatia shilingi bilioni 1 watengeneze keteba ingine hapa Nairobi. Ndio wakati tunafanya value addition Kericho, tunafanya value addition hapa Nairobi, ndio mambo ya chai iweze kuinuka. Watu wa hapa mimi nawauliza, mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kirinyaga, si mlinipatia kazi nisimamie masomo, si nimeajiri walimu, si nimepanga mambo ya CBC, si mliniambia niende nichunguze kilimo, nipunguze gharama ya mbolea, niongeze mapato ya kulima wa kahawa, niongeze mapato ya kilimo ya chai, nijenge soko kama hii, niunganishe stima, nipange mambo ya maendeleo. Hiyo kazi niendelee kufanya ama mnataka watu watuletee fitina? Niendelee nisiendelee? Niendelee kupanga hiyo kazi hiyo mlinipatia, hata hii ya Special Economic Zone, hata ile ya County Aggregation and Industrial Park. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi, nipange hiyo kazi? Bas, hiyo ndio kazi mlinipatia, na mimi niko tayari kusukumana na hiyo kazi. Wanaume wengine wakiwa na maneno wakuje tukutane, hakuna problem. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Hapa mimi niko na viongozi wengine wengi. Mimi sitaki kusema sana, najua imekuwa jioni, wamama wako hapa na kule nyumbani tunataka kutayarisha chakula, si namna hiyo? Sasa wacha nichukue nafasi hii kwanza nimkaribishe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki atusalimie.
Kagio oye! Kirinyaga oye! Ala, kumbe hii mambo inaishi tu kwa mitandao. Muko serious kabisa? Wacha nione kwa mikono wale wamekaribisha William Ruto kwa hii mahali.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa niseme mambo mawili. Ya kwamba rais amefika hapa leo kwetu Kirinyaga na hii area yetu ya Mlima Kenya.